Hatua ya pili inaitwa kujikwaa. Kujikwaa. Hapa kwenye kujikwaa, hatua hii ya kujikwaa kwa mtu ambaye roho ya uasi imemvaa, roho ya uasi imemwingia, kunatokea pale anaposahihishwa. Kujikwaa au kukwazika. Ukisikia kujikwaa, maana yake ni kukwazika. Na naomba nipazungumze hapa vizuri, maana tumepata uasi mwingine umenyanyuka kanisani kwa sababu ya kitu hichi. Watu, kama mnataka kufika kwa Mungu, mkubali kufundishwa. Mkitaka kumuona Mungu, mkubali kusahihishwa. Kama hutaki kuelekezwa na hutaki kusahihishwa, tafuta mahali pengine. Lakini if wewe ni mtoto wa ili kanisa, ni mtoto wa hii madhabahu, jifunze kusikiliza unachoelekezwa. Usichague cha kwako. Walikuwepo wengi kwenye Biblia, na nitakuonyesha hukumu, mambo yaliyowapata wote mwisho wake. Kwa nini kae na mtu ambaye yupo tu lakini hamtaki Mungu? Why? Why? Kujikwaa au kukwazika. Mathayo 24:10. Tuanze na kitabu cha Mathayo 24:10. Inasema hivi: ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana. Ndipo wengi watakapojikwaa alafu watasalitiana na kuchukiana. Okay. Kumbe mtu akishajikwaa, jambo linalofuata anakuwa na chuki na kusaliti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Mtu yeyote akifikia hatua hii ataanza kukwazika mara kwa mara kwenye vitu ambavyo zamani alikuwa akwazikaji kabisa. Mtu uasi wake ukishafika stage ya pili ndani yake, ukishafika kwenye hatua ya pili, ataanza kukwazika mara kwa mara kwa vitu ambavyo hapo kwanza alikuwa akwaziki. Ni mtu ambaye amemwasi Mungu na yuko kwenye hatua ya pili ya uasi, yuko kwenye stage 2 kabla ya anguko la moja kwa moja, yuko hatua ya pili. Akisha asi, akifika stage ya kukwazika, anaanza kusaliti, anaanza kuwa na chuki. Mwanzoni alikuwa anamsema mchungaji wake vizuri, ataanza kumsema mchungaji wake vibaya kwa sababu ameasi. Nisikilize.